Kutoka katika dimba hili la manispaa wilayani Kinondoni hapa KMC, na kama unavyotazama hapa mashabiki wa Simba haonekani, yani hawaonekani. Mechi wameisusa hii ama inakuwaje? Majira ya saa 8 ya mchana, uwanja mweupe kweli kweli, hata mashabiki wa klabu ya Simba hawaonekani katika dimba hili la uwanja wa manispaa wilayani Kinondoni. Na hizo ni barabara za maeneo haya ya uwanja huu wa KMC jijini Mwenge, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba hawaonekani hata wanaonekana mashabiki mmoja mmoja, na ukitazama saa kwa hivi sasa ni saa 8 kamili za mchana, na huko ndani mwa uwanja bado mashabiki wa Simba hawaonekani, si nje na wala si ndani. Na hapa tuko katika dimba hili la manispaa, mashabiki hawaonekani hata kwa kupapasa. Wanaouza tiketi wanauza kwa shida kweli kweli. Nilipata bahati ya kukutana na muuza tiketi, anasema kwamba mpaka hivi sasa mchana huu ameuza tiketi 3 tu za mchezo wa hii leo. Hii inatokana na nini? Labda tungesema ingekuwa saa 5 saa 4 asubuhi tungesema muda bado, lakini mpaka hivi sasa saa 8 hii mashabiki wa Simba hawaonekani hata kwa ujumla, hawaonekani hata kuonekana katika dimba hili la manispaa wilayani Kinondoni. Sasa hii inasababishwa na mashabiki kususa gemu hii, labda kuona mchezo uliopita dhidi ya watani wao wameweza kupoteza, huenda ikawa inategemewa kwa kuwa sababu pia mojawapo ya kuto kuonekana kwa mashabiki wao. Lakini ile shamra shamra ambayo siku zote tuliokuwa tukiizoea katika viwanja vya mechi Simba akiwa anacheza, mapema tu mashabiki wanakuwa ni wengi kweli kweli katika maeneo husika ya mchezo tajwa, lakini pia na kunakuwa na zile shamra shamra za hapa na pale. Kwa hiyo hii inategemewa huende kama matokeo ya Simba mechi iliyopita dhidi ya watani wao ni kama vile wamehuzunika kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Simba alipoenda kucheza kule mkoani Mbeya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine, mashabiki walikuwa ni wengi kweli kweli, na licha tu ya kuwa ni wengi, lakini pia ilionekana wao wanaitaka Simba kwa hudi na uvumba. Kwa hiyo hiyo pia inaenda kuwa tafsiri ya mikoani, mashabiki wanaitaka Simba yao na wanatamani kuiona Simba yao, lakini kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam watu wamekuwa hawaonekani, mashabiki hawaonekani hata kwa vipi. Kwa hiyo hii inategemewa labda huenda ikaonekana mashabiki wamesusa kuto kuwepo na furaha ya mashabiki wa klabu ya Simba. Hivi sasa ni saa 8, mashabiki wa Simba hawaonekani, wamekula nyoya, hawaonekani hata kwa kupepesa. Nilipata bahati ya kuzungumza na muuza tiketi, amesema kwamba mpaka hivi sasa yeye ameuza tiketi 3 tu za mashabiki kuingia katika dimba hili. Tusubiri na tungoje kuona, na huu uwanja unaingiza idadi ya mashabiki ni wachache kweli kweli, na kiingilio ni shilingi 10,000 mzunguko. Huenda ikawa moja sababu ya mashabiki kugoma ama kuja katika dimba hili kwa sababu ya bei ama kwa sababu ya kiingilio kuwa kikubwa zaidi. Hilo itakuwa ni jambo lingine, mjadala mwingine huo, lakini tu nikualike na nikuambie unavyotazama hapo ni picha hiyo. Uwanja ni mweupe kweli kweli, hata magari pia hayaonekani. Magari yaliyopaki hapo unaweza kuyahesabu magari 6. Hii inaletwa Na sababu ni hipi sijui, lakini unaweza kutuandikia comment yako hapo kwenye kurasa yetu ya YouTube ukatuambia muda bado saa 8, tungoje kusubiri ama muhemko wa mashabiki wa Dar es Salaam umekuwa ni mdogo kweli kweli mpaka kufikia hatua hii ya kutokuridhishwa kwa kuja kwa wingi katika dimba hili la uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Tusubiri na tungoje kuona hapo baadaye, huenda mambo yakaenda tofauti na mashabiki wakaja kuwa wengi zaidi katika dimba hilo. Kwa hiyo ni mambo hayo yanazidi kuwa magumu kweli kweli katika dimba hili la uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Namungo Southern Killer, mchezo tunakopigwa majira saa 10:15 na hivi sasa ni saa 8. Mashabiki wa Simba hawaonekani hata mmoja, kila kona mashabiki wamekula nyoya. Mashabiki wamesema kwamba tumeumizwa na matokeo ya mtani. Wengi wameenda mbali zaidi kusema kwamba Kayoko yote haya ameyasababisha. Mashabiki wa Dar wameweka mgomo, mashabiki wa Dar hawaonekani, mashabiki wa Dar wamekula nyoya, mashabiki wa Dar hawataki kusikia na wala kuelewa, leo hawaonekani. Hii ni saa 8 ya mchana, kijua kikali kikiendelea kuwaka hapa, lakini mashabiki hawaonekani hata mmoja. Nilipata bahati ya kuzungumza na shabiki mmoja, ameniambia kwamba huenda ikawa hii leo ni siku ya kazi, huenda ikawa sababu ya sisi kutokuwa wengi hapa. Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba.
Wea katika viwanja vya
Mechi Simba akiwa anacheza mapema tu, mashabiki wanakuwa ni wengi kweli kweli katika maeneo husika ya mchezo tajwa, lakini pia na kunakuwa na zile shamra shamra za hapa na pale. Kwa hiyo hii inategemewa huende kama matokeo ya Simba mechi iliyopita dhidi ya watani wao ni kama vile wamehuzunika kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Simba alipoenda kucheza kule mkoani Mbeya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine, mashabiki walikuwa ni wengi kweli kweli, na licha tu ya kuwa ni wengi lakini pia ilionekana wao wanaitaka Simba kwa hudi na uvumba. Kwa hiyo pia inaenda kuwa tafsiri ya mikoani, mashabiki wanaitaka Simba yao na wanatamani kuiona Simba yao, lakini kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam watu wamekuwa hawaonekani, mashabiki hawaonekani hata kwa vipi. Kwa hiyo hii inategemewa labda huenda ikaonekana mashabiki wamesusa kuto kuwepo na furaha ya mashabiki wa klabu ya Simba. Hivi sasa ni saa 8, mashabiki wa Simba hawaonekani, wamekula nyoya, hawaonekani hata kwa kupepesa. Nilipata bahati ya kuzungumza na muuza tiketi, amesema kwamba mpaka hivi sasa yeye ameuza tiketi 3 tu za mashabiki kuingia katika dimba hili. Tusubiri na tungoje kuona, na huu uwanja unaingiza idadi ya mashabiki ni wachache kweli kweli, na kiingilio ni shilingi 10,000 mzunguko. Huenda ikawa moja sababu ya mashabiki kugoma ama kuja katika dimba hili kwa sababu ya bei ama kwa sababu ya kiingilio kuwa kikubwa zaidi. Hilo itakuwa ni jambo lingine, mjadala mwingine huo, lakini tu nikualike na nikuambie unavyotazama hapo ni picha hiyo, uwanja ni mweupe.